Kwa hivyo tunaendelea na Zaburi 23. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza kwa sababu tulisoma jana mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, na hiyo ni sehemu ya kwanza tulichambua jana, na sehemu ya pili inasema kwamba sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo kutopungukiwa na kitu kuna maana gani? Kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba kutopungukiwa na kitu inamaanisha kwamba sitakosa kitu chochote muhimu katika maisha yangu, kwa mapenzi ya nani? Kwa mapenzi ya Mungu, mchungaji wangu. Hataweza kuruhusu nikaweze kukosa kitu chochote kile ambacho ni muhimu katika maisha yangu. Yaani vyote ni viombavyo kwa mapenzi yake yanafanya nini? Vinatimizwa katika maisha yangu kwa wakati sahihi, kwa kalenda yake na kwa muda wake ambao unafaa. Wewe fikiria, mchungaji yeye ndiye anayeamua kwamba kondoo wangu leo nawapeleka mahali fulani, nawaongoza, kuna malisho fulani mazuri wapi. Unaona, yeye ndiye anaamua. Kwa hivyo kile chochote ambacho mchungaji ataamua katika maisha yangu kwa mapenzi yake nitakipata. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni kwamba nitaridhika na utoaji na utunzaji wa nani? Wa Bwana ambaye ni mchungaji wangu. Kwa hivyo kondoo huwa wanaridhika na pale ambapo mchungaji anawapeleka, si ndio eh? Kama anapeleka mahali wanywe maji au anawapeleka mahali kwenye malishoni kule, wanaridhika. Kwa hivyo vile vile sisi tunafaa kuridhika na uongozaji wa nani? Wa mchungaji mwema katika maisha yetu, hata katika hali ambayo ni ngumu sana, katika hali ambayo haieleweki, hauoni mbele, huoni nyuma, huoni kando, huoni wapi, unafaa kumwamini nani? Unafaa kumwamini mchungaji, kwa sababu kondoo, hujawahi ona kwamba kondoo anahangaika badala ya kufuata maelekezo ya nani? Ya mchungaji. Kwamba tuseme mvua inafika au tunakuwa na upepo, kondoo anaanza kukimbia, wanaenda kule kule. Hapana, wanamfuata mchungaji. Kwa hivyo hata uwe katika kipindi ambacho ni kigumu sana, ambapo hauelewi, upepo, mawimbi yote, yani yale yote ambayo unayapitia, mwamini mchungaji mwema, amini utunzaji wake, amini uongozi wake, kwa sababu mchungaji wetu anatupenda na atahakikisha kwamba tunafika mahali salama na tunakipata kile chote ambacho tunahitaji kwa ajili ya mahitaji yetu. Hata tuache tufanye nini, tufe njaa. Sawa sawa. Mungu awabariki. Kesho tunaenda sehemu ya pili, tunakuwa tunaangalia mstari wa pili ambao ni hunilaza. Sawa sawa.